Katika mashhadi ya bwana mkubwa, walii mkubwa, mcha Mungu mkubwa, ambaye kwamba si mwingine ni Sayyidina Sheikh Abubakar bin Salim bin Abdullah As-Saggaf. Sheikh Abubakar bin Salim yeye mwenyewe ni Sagaf, arudi nasaba yake kwa Sayyidina Abdurrahman Sagaf. Yeye kwa vile alizaa vijana wingi, ndio sasa akatoa kabila ambao kwamba waitwa Ali Sheikh. Ali Sheikh Abubakar bin Salim, kwa sababu yeye mmoja alikuwa ni mmoja, lakini amezaa vijana wingi sana mashallah, na vijana wake pia wakatoa wakawa na kizazi kikubwa. Kuna Hussein ambao kwamba Hussein huyo amezaa vijana wingi, katoka sehemu tofauti katika ulimwengu, katoka Al-Hussein na Hamid pia kapatikana Al-Hamid, kuna na Mihdhar, kuna na wengi sana. Sasa Sheikh Abubakar bin Salim ikawa ana kabila lake, watu warudi kwake, ambao kwamba wote hawa ni Ali Sheikh Abubakar bin Salim. Na tukirudi mwanzo ni kwamba mamake alikuwa ni katika mawalii wakubwa Sheikh Abubakar bin Salim. Ndio tukaambiwa ni muhimu watu wazazi kuiweka kijana kuwa mwema ni kuhuanda nyuma huku kwa wazazi, na malezi huanda nyuma. Watu yeo hulea baada ya kuzaa, lakini wale mawalii walikuwa wakilea kabla kijana kuzaliwa, walikuwa wakimlea, wakisoma Qur'ani, wakisoma swala za Mtume sallallahu alaihi wasallam.
طيب.
Kijana uko tumboni akileleka, wakifanya ya halali hawafanyi ya haramu, malezi toka kijana uko ndani ya tumbo. Na huyu mama kwa vile ni walii, basi Mwenyezi Mungu akamfungulia mambo, akapata ujauzito, na ujauzito ulikuwa wa vijana ambao kwamba ni pata, ni Yese na Sheikh Abubakar bin Salim na nduye. Na akawasikia wakati mmoja wakizungumza Sheikh Abubakar bin Salim na ndugu yake ndani ya tumbo, ule ndugu yake akimwambia Sheikh Abubakar bin Salim kwamba mimi nitatoka mbele kwa ajili ya mazazi. Sheikh Abubakar bin Salim ni maridhia toka ndani, akamwambia wewe utatoka Mbeya, ataka kutoka Mbeya kwa sababu wewe ni mkubwa, sio hata kama kwa madakika.
طيب. Itakuwa ni mkubwa.
Sheikh Abubakar bin Salim akamwambia wewe utatoka Mbeya, lakini mimi nitakuwa mkubwa. Yani yeye atatoka Mbeya, atazaliwa Mbeya, lakini mkubwa atarudi awe nani? Sheikh Abubakar bin Salim. Na naam, fi'lan huyu hakujulikana kama alivyojulikana na Sheikh Abubakar bin Salim, akawa mkubwa vile vile alivyonena Sheikh Abubakar bin Salim. Basi akaleleka kwa malezi mema kutoka na wazazi wake, akasoma Sheikh Abubakar bin Salim kwa shekhe wa asri yake, wa zama zake, ambao kwamba ni Imam Shihabuddin, na lake aswaitwa Ahmad. Akasoma kwake, na alikuwa bwana mkubwa huyu, wali mkubwa, mwanachuoni. Akasoma kwake na ambiwa Sheikh Abubakar bin Salim wakati mmoja babake alimshtakia shekhe lake, akamwambia mimi simuoni huyu mwanangu kwenda Mbeya, naona kama ni mzito mzito. Baba anapupa kijana asome. Ni hayo tu tunayozungumza, si vijana yeo madrasa, baba hatayo ikawa jana amekwenda amesoma hakusoma, lakini wazazi walikuwa na pupa, mwambia shekhe lake, mbona huyu mwanangu na alikuwa akisoma, lakini ile pupa yule mzazi wake kutaka awe, mwambia mbona naona bado. Ule shekhe lake akamwambia mzazi wake, akamwambia usijali, huyu atakuwa bwana mkubwa ulimwenguni. Ule shekhe ni walimu wanachuoni, akaona ishara kwa Sheikh Abubakar bin Salim. Kaendelea kusoma, akasoma kwa mashekhe tofauti, tuambiwa amehifadhi Qur'ani kwa muda wa miezi 4. Qur'ani nzima akawa amehifadhi Sheikh Abubakar bin Salim. Akasoma, akasikilia daraja ya wanachuoni, na yeye bado ni kijana. Alipofikiria umri wa miaka 27 ndo akatoka Tarimu, katika moyo wa Tarimu akasongea mbele. Na hii ndio silsila ya masharifu kule Hadhramuti toka kuingia al-Imam Ahmad bin Isa, Imam Muhajir, ambao kwamba kizazi cha masharifu wingi, makabila yote apitia kwa huyo Imam Muhajir, ambao kwamba alikoma pale Husaisa. Akizaa kijana, yule kijana alikuwa akisonga mbele, si kwa starehe, kwa sababu kusongesha dini, kutangaza dini. Kijana mwingine akizaliwa husongea tena mbele mpaka Tarimu, ndo akafika Sayyidina Al-Faqih Mugaddam. Sayyidina Al-Faqih Mugaddam ndo akafika Tarimu, kapiga kambi Tarimu. Sasa alikuwa namna hii, naye Sheikh Abubakar bin Salim kwa hamu ya kutangaza dini akaenda Inati aliposikilia miaka 27 kwenda kuhuisha.
Inati ilikuwa iko, kuna wanazuoni, dini iko, lakini alikuwa kuhuisha kama mfano wa Habib Saleh kwa huku kwetu. Wanazuoni walikuweko, lakini kwa Habib Saleh alihuisha mpaka yeo kitaya amo yulikana ni Habib Saleh, lakini walikuweko wanazuoni kabla yake wakubwa kubwa. Sasa akahuisha moyo wa Inati. Ule msikiti wa Inati uliokuwa Amu umetabarukiwa na Inati hiyo ya Sheikh Abubakar bin Salim. Ikawa Inati kwa kuingia Sheikh Abubakar bin Salim, kama Amu kuingia Habib Saleh. Sheikh Abubakar bin Salim kaeneza dawa na dini na alikuwa ni mtu wa ibada wa hali ya juu. Manake karama kubwa mwanzo alionayo ni kwa kuwa alikuwa na istikama. Wanazuoni tuambia istikama ndio karama kubwa. Karama si kupanda yula bahari ukawatembea ama waruka angani. Watuambia kubwa yula zote ni mtu kuwa na istikama, kudumu katika ibada, kudumu katika masomo. Sasa Sheikh Abubakar bin Salim akawa ni mtu wa ibada sana, na siku zote alikitoka Inati kwa miguu mpaka Tarimu, ambapo kwamba ni kilomita 20 kwa miguu, akenda kila siku usiku, kenda akifanya ibada, kisha kazi kubwa alikuwa akienda akiaza mabirika yale ya misikiti, majabia akiaza mai. Watu akiinuka alfajiri ona misikiti ina mai, hawajui nani ametia. Mpaka kufa Sheikh Abubakar bin Salim ndo akajulikana kumbe ni yeye. Kila siku ilikuwa kazi yake. Kadhalika ameswali kwa udhu wa Ishai, ameswali alfajiri kwa udhu wa Ishai miaka 40 mfululizo tena.
Allahu akbar.
Sisi yao tukisafiri, yao niko pate mimi ni msafiri, basi nitalala nitani. La, istikama. Akiwa muini, akiwa safarini Sheikh Abubakar bin Salim, kumaanisha kwamba alikuwa akihuisha usiku kwa ibada. Huyu ndio Sheikh Abubakar bin Salim. Kadhalika jalsa yake ilikuwa ni mtu mzima, lakini akiketi jalsa ya tahiyatu ile alikuwa haegemei kama sisi. Sisi ni vijana yeo, lakini tushagemea ukuta. Lakini yeye alikuwa haegemei kabisa katika mpaka kufa kwake. Ni nini anena? Hii ni jalsa ya adabu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sheikh Abubakar bin Salim kadhalika alikuwa akifunga miezi mitatu, siku 90 fululizo, Rajabu, Shabani akitanganyana Ramadhani. Kila miaka yote alikuwa akifunga namna hiyo, na alikuwa na ukarimu wa hali ya juu, akipika mikate 1000 kila siku, akinena Tarimu Inati ni yetu, na yoyote anayekuwa Inati ni mgeni wetu. Ikiwa amemkusudia Sheikh Abubakar bin Salim, hakumkusudia, lakini alikuwa ni mgeni wake. Mkarimu mpaka kwa wanyama. Siku alipokufa Sheikh Abubakar bin Salim kulitoka paka kila kipembe, akawa nao wale paka pia wafuata jeneza, kwa sababu ya ukarimu wake alivyokuwa Sheikh Abubakar bin Salim.
Allahu akbar.
Na katika kauli zake alikuwa akinena akiomba Mwenyezi Mungu, Allahumma ja'al dunya fi aidina, ewe Mola jalie ulimwengu uwe katika mikono yetu. Manake Sheikh Abubakar bin Salim alikuwa ni tajiri, alipambika, manake ni mzuri, ni mwanachuoni, ni wali, kisha ni tajiri. Dua zake ni akinena, jalia ulimwengu uwe katika zitanga zetu za mikono, lakini usiwe wala tajalha fi qulubina, ulimwengu usiwe katika nyoyo zetu. Hili ndio linalohitajika. Kwa hiyo Sheikh Abubakar bin Salim akaendelea kupanua dini na akaendelea kusomesha. Ametunga zitabu zingi. Kuna kitabu chake Miftahu Sarair, hii kasida Allahu la ilaha illa Allah wa ni'mal wali walia ni kasida yake. Kuna Uktum Hawana na zitabu zingi ambao kwamba ametunga za tasawuf na zingineo. Huyu ndio na Sheikh Abubakar bin Salim. Kwa ufupi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupa baraka zake, atujalie inshallah tupate waliopata wao, na sisi inshallah tuwe kama wao inshallah. Yeo wametenga ulimwenguni si kwa sababu ya lengine, kwa sababu ya dini yao na uchamungu wao, ndio mpaka yao wakawajulikana. Mbona mimi na wewe hatujulikani kila mahali? Amu tu tuko pale, lakini hakuna akuyuwao. Ukitoka nje ndo kabisa hujulikani. Sasa mtu awajulikana ulimwengu mzima kumaanisha nini? Kuna kazi mpaka ameifanya, na riwaya ziko. Mwenyezi Mungu akimpenda mja wake basi humtaya kwa wale ambao kwamba wako nao malaika, na malaika nao wakatangaza kwa watu. Inshallah Mwenyezi Mungu atatuwafikia kila la kheri, fi dunya hasana wa fil akhirati hasana. Sikuzungumza isipokuwa kufuata amri ya wenyewe ya Sheikh inshallah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.